Kuna mchanganyiko mkubwa wa watu wenye rika tofauti, elimu tofauti, umri tofauti, jinsia tofauti, lakini nimefurahi zaidi kuona na watu wenye ulemavu ni sehemu ya sensa hii. Hii ni ishara tosha kwamba sensa hii ya watu na makazi haibagui, inajumuisha watu wote wa jinsia, rika, hali na kila kitu. Hakuna anayeachwa nyuma katika utekelezaji wake. Mwisho, niwashukuru tena viongozi wa kitaifa kama nilivyoeleza hapo awali, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, kwa kutuongoza katika kusimamia zoezi hili la sensa. Napenda kuhakikishia viongozi wetu wakuu kuwa hatutawaangusha katika kutekeleza zoezi hili. Na ninasema hivyo kwa sababu sisi wakuu wa mikoa ambao tumepewa dhamana ya kusimamia mikoa kwa niaba ya serikali, tunalo jukumu la kusimamia walio chini yetu watekeleze wajibu wao huo katika ngazi mbalimbali. Taarifa za kitakwimu. Ndugu wananchi, wakufunzi na viongozi wote, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambayo ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya awamu ya nane inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, zimegharamia sensa hii kwa kiasi kikubwa, kwa sababu matokeo ya sensa ndiyo macho na masikio ya kupanga mipango ya maendeleo endelevu ya wananchi. Kwa msingi huo, mkoa ambao watu wake hawatashiriki kikamilifu kuhesabiwa, mipango ya maendeleo ya mkoa huo haitaendana na idadi ya watu. Hii ni pamoja na huduma za elimu, maji, afya, umeme kushindwa kutolewa kuendana na uwiano wa watu waliopo. Hata hivyo, hatutegemei kuona jambo hili likitokea katika utekelezaji wa sensa hii. Hivyo napenda kuchukua fursa hii kuwaomba wananchi wenzangu wote kutoa ushirikiano wa kutosha kwa makarani wa sensa wakati watakapofika katika kaya zetu. Vile vile, kamati zote za sensa katika ngazi ya shehia kuhakikisha jukumu lao la msingi la kuhamasisha wananchi katika maeneo ya utawala kushiriki pasavyo katika zoezi la kuhesabu watu linaloanza rasmi tarehe 23 Agosti 2022 zinatekelezwa ipasavyo.
Kutamka kuwa Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kushirikiana na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali tumejipanga Tunahakikisha kwamba sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inafanikiwa kwa kishindo. Hakuna kurudi nyuma na hakuna atayeachwa kuhesabiwa. Sensa hii ni sensa ya sita toka kuasisiwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 26 mwezi wa Aprili mwaka 1964. Na jukumu kubwa la ofisi ya takwimu ni kutoa wataalamu, ambapo wataalamu hao watahakikisha sensa ya watu na makazi inafanyika kwa kiwango kikubwa itakayoakisi viwango vya kitaifa na vya kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, unawaona hapa leo ndio wataalamu ambao wameteuliwa kutekeleza jukumu hilo. Mafunzo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ya mkoa, na miongoni mwa umuhimu wa sensa ya watu na makazi ni kwamba maandalizi mengine yote yamekamilika, ya kazi ya kutenga maeneo imekamilika, na vile vile katika sensa hii kazi ya kutenga maeneo tumepata jumla ya maeneo ya kuhesabia watu 4313, ikiwa Unguja kuna maeneo 3135 na kwa Pemba kuna maeneo ya kuhesabia watu 1178. Vile vile kazi nyingine ambazo zimekamilika mpaka sasa hivi ni maandalizi ya miongozo mbalimbali ambayo itasaidia utekelezaji wa shughuli hii. Kipindi kifupi ambapo utasaidia matokeo makubwa ya sensa hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022 itafanyika kipekee kabisa ukilinganisha na sensa zilizopita. Mfumo huu ambao tunautumia sasa ni generation ya mfumo wa tatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, labda nikupe taarifa tu kwamba sensa ya mwaka 67, 78, 88 tumetumia mifumo ya karatasi za kawaida kuandikisha. Lakini sensa ya mwaka 2002, sensa ya mwaka 2012 tumetumia fomu maalum zinazoitwa fomu za OMR, Optical Mark Reader. Lakini kwa mwaka huu tunatumia vishikwambi. Mheshimiwa mgeni rasmi, vishikwambi oye! Vishikwambi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna madodoso aina tatu yatatumika katika sensa hii: dodoso la kaya maalum, dodoso la majengo na dodoso la jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kadhalika katika taarifa zitakazokusanywa katika sensa hii ni pamoja na umri, jinsia, mahali mtu anapoishi, taarifa za ndoa, viwango vya elimu, hali ya ajira, uzazi na vifo, hali ya makazi na taarifa nyingine muhimu zinazohusiana na sensa. Pia taarifa zinazohusu majengo na anwani za makazi zitakusanywa. Serikali ya awamu ya sita kama awamu nyingine zilizopita zina vipaumbele vyake. Kwa mwaka huu au kwa awamu hii, kipaumbele ni kuhakikisha kwamba taarifa za msingi za maendeleo zinakusanywa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nirudi katika mafunzo. Mafunzo ya wakufunzi wa sensa ngazi ya mkoa haya yamechukua jumla ya siku 21. Mafunzo haya yalianza tarehe 6 mwezi wa Julai 2020 na yanashirikisha jumla ya wanafunzi 320, na wanafunzi hao wametoka katika taasisi za serikali, wizara, vyuo vikuu, sekta binafsi, bila ya kuwasahau wastaafu kutoka taasisi za serikali ambao wametumikia taifa hili katika sensa za watu na makazi. Kwa upande wa mafunzo yaliyofundishwa kwa nadharia na vitendo katika
Iwe ni sehemu kubwa na ngao ya kazi yenu. Mnakwenda kufanya kazi muhimu sana sana kabisa. Nyinyi mtakuwa mmehitimu leo, lakini mko katikati ya kilima, hamjafika mnapokwenda. Mna kazi kubwa ya kuwatayarisha makarani na wasimamizi ambao wao ndio watafanikisha zoezi hili ambalo viongozi wetu wakuu sisi tunawasimamia pamoja na wananchi wana matarajio makubwa ya mafanikio kwa kazi hii. Kwa hivyo nasisitiza umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa uzalendo, kufanya kazi kwa ubunifu na nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu huko mnakokwenda ulikuwa wewe mmoja, sasa tunakwenda kukupa darasa. Kwa hivyo na wawaaizi kwamba haya mambo manne myachukue kama ngao katika utendaji wa kazi yenu.
Kwa wananchi, na tunaomba tu wananchi wajitokeze kwa wingi kuhesabiwa na wawe tayari, kwa sababu katika hili tunaweza tukapata takwimu sahihi, na tunaamini kwamba siku 21 zimetufunza kujua masuala yote ambayo yanaweza kaleta utata na tumeyapata majibu yake, na hakuna shida zaidi. Dodoso la sensa, dodoso la jamii na dodoso la majengo ni linahitaji mashirikiano, na mashirikiano ya wananchi ndio yatafanikisha zoezi hili kwa ujumla.
Wakati wa kukagua mipaka, kwa sababu tulikuwa tunatumia kishikwambi na ramani ambayo tulikuwa tunaitumia imo kwenye kishikwambi. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda mpaka inafika pahala ile network inakuwa haisomi. Kwa hiyo ile direction ya kukuongoza inakuwa inapotea.
Changamoto ni wakati wa zoezi la uwandani, yani kwenda field, baadhi ya maeneo tunaweza tukafika, unakutana na kwenye dodoso la majengo mfano, unakutana na majengo mabomu ambayo wenyewe hawapo au foundation ambazo wenyewe hawapo, zile kiujumla zinatakiwa zirekodiwe. Ina maana katika dodoso la majengo kutakuwa na majengo ambayo wanakaliwa au yale yote ambayo hayakaliwi, lazima tupate kujua wamiliki wao ni nani, estimation ya ile gharama ya lile jengo ni ipi. Ina maana kiujumla wananchi wanatakiwa siku hiyo wawepo tayari kutoa ushirikiano, majengo ambayo walikuwa hayakaliwi pia wapate kujua kwamba yamemilikiwa na nani na yana gharama gani. Wawepo karibu au watoe taarifa kwa watu ambao watakuwepo pale karibu, ili makarani watakapofika basi wapate taarifa za hayo maeneo yao zaidi. Na tunaomba watoe ushirikiano zaidi kwa makarani, kwa sababu makarani ndio watakaofanikisha. Tunajua kwamba zoezi hili litakuwa linatumia teknolojia ya kishikwambi, yani tablet, ambapo itakuwa yanarekodiwa na yatatoa majibu kwa urahisi zaidi, tofauti na sensa zilizopita ambayo tunatumia kwa njia ya makaratasi. Tukimaliza kukusanya tukafanya mchakato wa kuzichakata ili tuje tutoe result, lakini hii itakuwa muda mfupi tu itapatikana result, kwa sababu takwimu zikienda zinatoa hapo hapo result ambazo zitapatikana kwenye.
Wito wangu mbali ya ofisi ya mtakwimu, si ofisi ya mtakwimu mkuu tu wa serikali, mpaka kwa jamii, naomba hii habari iwafikie kuwa sensa ni zoezi la kitaifa na kila mtu anapaswa kuhesabiwa. Kwa hiyo wawe na umoja na wakubali kuhesabiwa. 21 za mafunzo tulijifunza mengi ambayo yote yamo katika muongozo. Ni jinsi gani ya kuingia katika kaya na kwenda kumhoji ambaye anatakiwa kuhojiwa, ni mkuu wa kaya au yule mtu ambaye ana taarifa ambazo zinajulikana katika kaya. Na tulichojifunza ni kuhusu taarifa nyingi kuhusu elimu, afya, hali ya ulemavu, vizazi na vifo, na majengo, idadi ya majengo au aina ya majengo.
Unaenda kuwa labda kutaka habari za ndani kabisa za maisha yao ambazo labda wanahisi kama hazitasaidia chochote. Lakini tumejaribu kuwaeleza, tumejaribu kuwafundisha maana ya sensa, na nadhani uelewa sasa hivi umekuwa mkubwa sana.
Mahitaji yao, lakini huwajui uwezo wao. Lakini ushirikishwaji wetu ukiachilia mbali na mimi, ndio kumeoneshwa uwezo wao, Kumeoneshwa ujumuishwaji wao, kumeoneshwa uwezo wao, kumeoneshwa ujumuishwaji wao. Na wao wameshiriki kama wengine, na wao wameweza kufanya na kufanikiwa kama wengine. Mfano mzuri mimi tu nimekuwa ni kiongozi katika kundi hili na nimeweza kusimamia, na katika tuseme makundi yote basi lilofanya uzuri ni kundi letu ambalo limepewa jina maalum 4G, ambalo ni kundi bora kabisa, na mimi nikiwa kama kiongozi wa kundi. Naomba kwanza wawatoe katika zoezi zima la kuhesabiwa. Serikali ijue ina watu wenye ulemavu wangapi, wa aina gani, mahitaji yao ni nini, ili serikali itakapoweza kupanga mipango yake kupitia sensa hii na wao waweze kupata zile huduma zao muhimu na mahitaji yao muhimu. Vinginevyo wakiwaficha, serikali itakuwa haiwezi kujua idadi ya watu wenye ulemavu na mahitaji yao na nini waweze kuwasaidia kwa.